Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kuweza kukutanisha na mushiduna mbalimbali wa Kitanzania kwa lengo la kuweza kujieleza, lakini pia kueleza zile kazi mbalimbali ambazo wao wanazifanya katika tasnia hii ya Nasheed kwa lengo la kuweza kuelimisha umma wa Kiislamu hususan, lakini pia jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Said bin Musa, na kama ilivyo kawaida tunakuletea hapa wageni mbalimbali ambao wanaendeleza fani hii ya Nasheed ya mushidun mbalimbali kwa lengo la kuweza au kwa lengo kama hili ambalo nimekueleza la kuweza kujitambulisha kadhalika na zile kazi zao mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda mbele nikwambie tu kwamba au nikuombe usubscribe channel hii, lakini pia ulike, hal kadhalika kushare kwa wengine kwa ajili ya kuweza kueneza kheri hii, hal kadhalika kuweza kusababisha umma wa Kiislamu kupata mambo mazuri mbalimbali. Na hapa tuko naye hapa mgeni wetu ambaye atakusalimia, lakini pia atajitambulisha kwa urefu zaidi. Lakini kwa ufupi ni kwamba tuko naye hapa munshida anaitwa Khayroon. Khayroon ni munshida ambaye mashallah ameanza hivi karibuni, lakini alhamdulillah tayari kazi zake mbalimbali zimeenea katika jamii ya Kiislamu, hususan kwa wale wapenzi wa Nasheed mbalimbali, hal kadhalika wale wenye kupenda sauti nzuri katika tasnia hii ya Nasheed. Nimkaribishe moja kwa moja mgeni wetu hapa Munshida Khayroon kwa lengo la kuweza kukusalimia, halikadhalika twende moja kwa moja katika malengo ya kipindi. Karibu sana kumsalimia ndugu mtazamaji, lakini pia baada ya hapo jitambulishe kwa majina kwa urefu zaidi inshallah. Karibu sana Khayroon.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuambie majina yako.
Kwa jina naitwa Khairu Ramadhan Machano maarufu Khayroon
Mashallah, Khayroon Ramadhan Machano, lakini kwa jina la umaarufu zaidi ni Khayroon Kid.
Kid.
Mashallah. Khayroon, tuambie sehemu gani ambayo unaishi? Unakaa sehemu gani Khayroon?
Nakaa Mtopepo Karakana.
Mtopepo Karakana. Na Mtopepo Karakana pale bila shaka ni ndani ya kisiwa cha Unguja. Khayroon, tuambie unasoma madrasa gani na shule gani Khayroon?
Nasoma skuli ya Crescent Academy Mwera.
Na madrasa pia unasoma hapo hapo? Mashallah. Haya, Khayroon, una umri gani?
Umri wa miaka 10.
Miaka 10. Mashallah. Na tukija katika lengo hili la kipindi chetu katika masala ya Nasheed, unaweza kutuambia nani ambaye amekupendekeza kuingia katika fani hii ya Nasheed?
Alinipendekeza kuingia katika fani hii ya Nasheed ni ustaz wangu Abdallah Juma.
Ustadhi wako Abdallah Juma. Abdallah Juma Khalid, au sio? Na yeye ni munshid ama yeye ni mwalimu tu muelekezi?
Yeye ni mwalimu
Yeye ni mwalimu tu. Yeye haimbi Nasheed. Mashallah. Na amekuambia kwa malengo gani kuingia katika Nasheed, ama ni kufikisha ujumbe kwa jamii ya Kiislamu?
kufikisha ujumbe wa dini ya Kiislamu kupitia fani hii ya Nasheed.
Mashallah. Mama amekuruhusu vizuri kuingia? Maana kuna watoto wengine wanakuwa wabishi wabishi, pale mtoto anakatazwa kuingia katika jambo fulani hivi, lakini yeye anataka aingie. Mama amekuruhusu vizuri na familia nzima imekuruhusu, eh? Mashallah. Na unajisikiaje kuwepo katika fani hii tayari?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Huhisi kama labda ni mzigo mkubwa, unaogopa watu wasija, yani mtu akikuona mitaani huko anasema kwamba yule anaimba Nasheed yule. Kwa hujisikii ugumu? Unajisikia vizuri tu, eh? Mashallah. Haya, shukrani sana Khayroon kwa maelezo hayo. Lakini pia ni mwalimu wako ambaye amekupendekeza kuingia katika Nasheed hii, lakini pia ni mwalimu wako yeye binafsi ambaye anakuelekeza katika fani, ama ni mtu mwingine?
Ni mwalimu wangu.
Mwalimu wako Sheikh Abdallah, sio? Haya, shukrani sana. Tuambie Nasheed ngapi ambazo tayari umeshazisoma binafsi na zile ambazo umeshirikiana?
Nasheed ambazo sazisoma binafsi na niloshirikiana ni Nasheed 14.
14. Kwa hiyo na mwaka gani ambao uliingia? Maana Nasheed 14 si kidogo sana. Mwaka gani umeingia katika Nasheed hizi?
Mwaka niloingia ni mwaka 2023.
23. Mashallah, ni muda mfupi lakini kazi ni kubwa. Au unaonaje wewe? Ni kazi ndogo au kazi kubwa? Binafsi pengine kwa malengo yako labda unaona kwamba ni kazi ndogo bado, ama ni kazi tayari umeshapiga hatua? Unaonaje?
Kazi ndogo.
Kazi ndogo, sio kubwa.
Unatamani sana kusoma nashidi angalau ngapi ili uone kwamba hizi tayari nimeshapiga hatua? Angalau nashidi ngapi?
20.
Wastani wa 20 eh? Mashallah. Haya, shukran sana. Ni watu gani ambao umeshirikiana nao zaidi katika kusoma nashid? Munshiduna gani unakumbuka? Mimi namjua mmoja, Afaiz Luheta. Hem, tuambie na wengine nani?
Yuzar bin Yazidi.
Mashallah.
Shakib. Yusuf Kalips.
Hata Yusuf Kalips tayari eh? Mashallah. Haya, shukran sana. Na umeshawahi tayari kushiriki katika tamasha fulani maalum pengine mojawapo ama bado?
Nimeshawahi kushiriki katika tamasha.
Tamasha gani?
Tamasha la Salim Ali. Tamasha la Afaizu. Tamasha la Radio Nuru.
Mashallah. Kwa matamasha matatu tayari umeshashiriki na umepata mwitikio mzuri wa watu pale, au sio? Watu wamependa. Mashallah. Haya, lakini hebu tuambie Khayroon, unapenda kuendelea na hii fani ama labda kutokana na uzito pengine unahisi kwamba inatosha?
Napenda kuendelea.
Unapenda kuendelea mpaka pale umri ambapo utakoma, sio? Mashallah. Una nashidi gani ambayo unaipenda zaidi binafsi kabla ya hata wale watazamaji? Wewe mwenyewe binafsi unaipenda kwamba hapo unaona kwamba nimefanya nashidi nzuri. Nashidi gani?
Nashidi ya Ajmal.
Nashidi ya Ajmal. Unaweza ukatupatia angalau beti mbili ukatusomea? Inshallah. Umesoma binafsi ama ni ushirikiano?
Ushirikiano.
Na nani?
Afaiz Luheta.
Afaiz Luheta. Mashallah. Hebu tupe angalau beti mbili inshallah. Bismillah.
Ajmal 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 hadhi kulluha ajmal baada rak'atay alfajri ukamdhukuru rabbi Hatta ila tul'i shamsi ukazipata sawabi thumma ziyara fil mustashfa ikhwana wa ahbabi wataraha la mardha kaifa hiyo waonaje abi.
Mashallah. Mashallah.
Saidia kila lona shida kwa ulichojaliwa.
Tayyib.
Kwa mkono wa kulia ficha na usije hadisia. Chochote upatacho ridhika ndo ulichokadiriwa.
Mashallah.
Iwe raha kwako ama shida, we mshukuru jalia.
Taban.
Mshukuru karima kwa maradhi na uzima. Duniani twapimwa, fanya ajmal ajmal ajmal, ishi na watu kwa wema.
Naam.
Na mazuri yaosema, uwe na kauli njema. Ajmal ajmal ajmal.
Khayroon Kid.
La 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 la. أجمل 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 هذه كلها أجمل. بعد ركعتي الفجر أكم ذكر ربي حتى إلى طلوع الشمس utazipata thawabi.
ثم زيارة في المستشفى إخواني وأحبابي وتراها لا مرضى كيف hiyo waonaje abi.
Saidia kila lona shida kwa ulichojaaliwa, kwa mkono wa kulia ficha na usije hadithia.
Chochote upatacho ridhika ndo ulichokadiriwa, iwe raha kwako ama shida, we mshukuru jalia.
Mshukuru Karima kwa maradhi na uzima, duniani twapimwa, fanya ajmal ajmal ajmal.
Ishi na watu kwa wema na mazuri yaosema, uwe na kauli njema. Ajmal ajmal ajmal
أجمل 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 هذه كلها أجمل.
Daima tenda kheri kwa siri na dhahir, dunia twapita. Jua kesho ni siri, huwezi tabiri lini utaondoka.
Muda utapowasili mbele ya Ghafuri tutasimamishwa, muumini na kafiri, mwema na fajiri, sote taulizwa.
Kitakachosaidia mazuri lojifanyia, tena yalosafinia, na peponi utaingia.
Kitakachosaidia mazuri ulojifanyia, tena yalosafinia, na peponi utaingia.
Mshukuru Karima kwa maradhi na uzima, duniani twapimwa. Fanya ajmal ajmal ajmal.
Ishi na watu kwa wema na mazuri yaosema, uwe na kauli njema. Ajmal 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 hadhi kulluha ajmal.
Nisomapo kitabu Qur'ani, moyo unatulizana, hunitoka mazonge tafarani, nafsi hubaki mwanana.
Ninakuwa mwanzo kwa salamu pindi tunapoonana, marafiki na niso wafahamu na tabasamu kwa sana.
Tufanyeni yalo mazuri anayopenda Karim, ili tupate sururi itapofika hatim. Ajmal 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 ajmal
Ajmal ajmal ajmal ajmal.
ajmal hadhi kulluha ajmal.
بعد ركعتي الفجر ukamdhukuru Rabbi hatta ila tului shamsi utazipata thawabi.
Aya, ni nashidi hiyo ya Ajmal. Na maajabu ya Muislam ni kwamba mambo yake yote yanakuwa ni mazuri, ni khairi. Manake akipata khairi anashukuru, lakini akipata shari pia anashukuru na anaangalia namna gani bora zaidi ya kuweza kuitatua, pengine kama ni changamoto ama matatizo, kutatua katika jambo la khairi au katika njia za khairi kabisa, na kwenda katika kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo mambo yote ya mu'min ni mambo ya khairi, na hapa ndipo mu'min analeta maajabu makubwa kabisa. Haya, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kwamba kipindi hewani ni Nasheed Zetu, na muhimu zaidi ni kuweza kulike, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, alikadhalika kushare kwa wengine, na kama utakuwa na maoni yote basi tuachie hapo katika comment, na inshallah tutafanyia kazi katika lengo la kuweza kurekebisha na kuweza kufanikisha vipindi vyetu hivi mbalimbali vya Istiqama Swahili TV. Naam, Khairun, wewe ni mtoto bado, na kama ulivyotuambia kwamba una umri wa miaka 10 bado, na miaka 10 bila shaka bado ni mwanafunzi. Wewe umesema kwamba ni mwanafunzi wa madrasa, lakini pia mwanafunzi wa shule. Unapataje muda sasa wa kufanya kazi zako hizi za shule, za madrasa, lakini pia kufanya nashid? Unapataje muda huu?
Napata muda kufanya kazi zangu kwa siku za Jumamosi na Jumapili. Siku zilizoendelea naendelea na masomo.
Kwa hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa unaendelea masomo ya masomo ambayo yanakuhusu maana, lakini Jumamosi una kama kwa record nashid ndio unafanya, sio? Mashallah. Na unatumia studio gani zaidi?
Studio ninayotumia zaidi ni studio ya Nasaim Luheta.
Nasaim Luheta, eh? Mashallah. Shukran sana umechagua. Lakini watoto wenzako wanakuzingatiaje? Maana wao pengine hawajaingia katika hii fani, lakini wewe ndio unasoma nashid. Wanakuzingatiaje watoto wenzako?
Watoto wenzangu wananipenda na kazi zangu wanazipenda.
Ala. Na una mpango gani wa kusomea wale marafiki zako wapenzi wale wakina Khairat, wakina Mulhat, nashidi maalum kwa ajili yao wanafunzi wenzako, pengine madrasa ama shule? Una mpango huo bado eh? Mimi nakupendekeza kwamba wale marafiki zako wakubwa kabisa wale wenyewe wanasema mashoga, wasomee nashidi maalum kwa ajili ya kuwapongeza tena kwa majina yao, sawa eh? Sawa.
Inshallah. Basi mpe wazo hili Ustadhi Abdallah kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha watu wenzako wakupende zaidi inshallah, eh? Haya. Lakini tuje sasa katika nashdi ambayo umeshirikiana na mtu, lakini pia hapana, nashdi ambayo umesoma binafsi. Maki hii Ajmal umesema kwamba umeshirikiana na Faiz Luheta, lakini nashdi ambayo umesoma binafsi tunaomba kidogo utupatie ladha, na sisi tutachagulia nashdi gani Khayroon?
Nasheed ya kubeti.
Nashdi ya kubete. Karibu sana, tupe ladha kidogo.
Kubeti haramu, hapendi karimu, acha mwanadamu utakwenda kuungua. Kubeti haramu, hapendi karimu, acha mwanadamu utakwenda kuungua. Tunaona ni fahari mbele yake ujabari, kutafuta utajiri kwa haramu kujitendea.
Naam, taban.
Najiuliza moyoni, hivi tunawaza nini? Kutokutafuta ini ndani ukafurahia. Kubeti kuna fitini na kupoteza imani, bora ukawa kazini cha halali kugundua.
Naam.
Tumeumbiwa mchana, maisha magumu sana, ila kwenye kujituma halali kujipatia, halali kujipatia. Kubeti haramu, hapendi karimu, acha mwanadamu utakwenda kuungua.
Mashallah. Shukran sana. Nani anakutungia mashairi haya?
Mwalimu wangu.
Mwalimu wako Abdallah. Mashallah. Haya, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV. Tuko naye hapa Khayroon, mtoto mdogo mashallah. Lakini kazi zake ni kubwa, lakini pia ni nyingi. Muda mfupi amefanya, lakini ni kazi nyingi, na tunaamini kwamba ni kazi ambazo zimekuwa zikifuatiliwa sana, lakini pia zenye kuleta ujumbe na nasaha muhimu. Na hilo ndio lengo la Nasheed, sio tu kupata ile lahani, sauti nzuri, lakini pia lengo zaidi ni kuweza kupata ujumbe na kufanyia kazi. Na ndio maana tukakuletea vipindi vyetu hivi kwa lengo la kupata burudani, lakini pia hapo hapo unapata ujumbe na nasaha mbalimbali, halikadhalika tunazifanyia kazi ili kuweza kunyooka katika njia sahihi. Khayroon, tuambie sasa, ni kipi ambacho unakihisi kwamba kimekuletea uwepesi zaidi katika kazi hii ya Nasheed? Kipi ambacho kimekuletea? Kuna wengine wanapata mafanikio mara moja kutokana na kule kujiamini, ama pengine maelekezo, kufuata vizuri maelekezo ya walimu wao kama mtoto na masuala mengine kama hayo. Kipi ambacho kimekuletea wepesi zaidi kufanya hii kazi?
Kufuata maelekezo ya mwalimu wangu.
Kwa ni hivyo tu. Maana binafsi hujiamini.
Najiamini.
Unajiamini vizuri, na ndio maana imekuletea pia mafanikio, eh? Na mashallah. Na una nasaha gani sasa kwa watoto wenzako ambao wao zaidi wanapenda masuala ya music, ya muziki, maana kusikiza muziki, lakini unawapa nasaha gani pengine kuingia katika fani hii ama hakuingiliki wasiingie, unawapa nasaha gani?
Tusipende mziki, tusikilize nashidi na masomo ya Qur'ani.
Kwa hiyo kama mtoto rafiki yako anakujia anakuuliza au anakutaka ushauri kwamba aingie katika Nasheed ama asiingie, unamwambiaje?
Asome.
Mashallah. Naam, basi mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tumepata mengi sana kutoka kwa binti yetu hapa, mgeni wetu Khayroon, na tuna mengi sana kumuuliza, lakini kutokana pia na muda basi tuseme kwamba inatosha hapo. Lakini kwa mwisho kabisa wa kipindi chetu, labda tupate maoni yako Khayroon. Una maoni gani kwa wapenzi wale mashabiki zako, lakini pia una maoni gani kwa watoto wenzako katika mwisho wa kipindi chetu? Mashabiki zako, naam.
Maoni yangu ni ninayosoma katika nashidi zangu tuyafuate.
Maoni yako ni kwamba unachokisema katika nashidi zako tuyafuate. Kwa hivyo kama nashidi ya kubeti ni kwamba watu waache kubeti, au vipi? Kama nashidi ya yatima watu wafanyie kheri mayatima. Kama ni swala la Ajmal, basi watu wafanye kile ambacho kimesemwa katika nashidi, au sio? Mashallah. Na watoto wenzako wanaambiaje? Mwisho wa kipindi chetu naambiaje watoto wenzako?
Tusome kwa bidii, Tufuate maelekezo ya wazazi wetu.
Mashallah, shukran sana. Ni nasaha muhimu, nasaha nzuri ambazo kama tutazifanyia kazi basi watoto, lakini pia hata sisi ambao tayari tumeshakuwa watu wazima tutapata kheri nyingi sana, kwa sababu kusoma ni jambo ambalo linatoka au linaanza utotoni mpaka mtu anaingizwa, mpaka mtu anafariki dunia manake basi anatakiwa kusoma. Kusoma haitegemei umri. Baada tu ya kujifahamu basi mtoto apelekwe madrasa, apelekwe shule asome, na mpaka muda ule ambao unafika unamfikia, basi awe katika kusoma. Lakini pia kufuata maelekezo ya wazazi wetu ni jambo la lazima na jambo ambalo limeelekezwa sana katika Qur'an kwamba tuwafanyie ihsani wazazi wetu, na pale ambapo nafikia katika umri wa kwamba hawajitambui basi tusiwafokee, twende nao katika kheri, lakini pia tuseme nao maneno au kauli ambazo itakuwa ni za kheri na sio kuwaletea shida au kuwaletea mzigo katika nafsi zao wakatuona kwamba hatuna faida kwao. Basi mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, sisi hapa hatuna ziada ghairi ya kukushukuru sana kabisa kwa ufuatiliaji wako wa kipindi hiki cha Nasheed Zetu. Usisahau kwamba tumekuwa naye hapa mgeni wetu Khayroon ambaye ametueleza mengi tu mazuri, na alhamdulillah tunashukuru katika hayo, na inshallah tukiyafanyia kazi ikiwa ni pamoja na kupitia zile nashidi zake, lakini hata yale ambayo amesema yenyewe kama yenyewe, basi tutapata mafanikio makubwa sana. Muhimu zaidi na kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza tu neno hapo subscribe na utaweza kuwa miongoni mwa wale ambao watapata vipindi vyetu mbalimbali, darasa mbalimbali kupitia channel yetu hii Istiqama TV pale ambapo tutaweka vipindi vyetu inshallah. Na usisahau kueneza kheri hii kwa ku like, lakini pia kwa kushare na wengine wapate. Hali kadhalika pia usisahau kama una maoni yoyote tuwekee katika comment hapo na tutaweza kuyafanyia kazi inshallah. Mimi ni mtangazaji wako Said bin Musa, na kama nilivyokueleza tumekuwa naye hapa Khayroon. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.